Waswahili wanasema hayawi hayawi yamekuwa na baada ya dhiki ni faraja. Ni maneno ya wafanyabiashara katika soko hili la Msasani Magengeni, soko ambalo ilikuwa ikinyesha mvua paa inakuwa kama mti wa mwembe, wakihofia huenda lingedondoka.
Kwanza kabisa tunapenda kuwashukuru EATV, mmekuwa ndugu zetu, mmepaza sauti zetu, zimesikika, kila mmoja kaona, na watendaji wameamua kuja kufanya kazi hapa ya kujenga soko letu. Wafanyabiashara wana furaha kubwa sana ya kujengewa soko la Msasani.
Cha msingi hii wamegusa maisha ya watu, kwa sababu biashara hizi watu wameparaganyika. Alafu waboreshe mfumo wa maji.
Wateja wanakuja kama unavyotazama soko lipo, biashara zinaendelea na mambo kadha kadha yanaendelea hapa. Unaweza ukaangalia sasa awamu ya kwanza ya soko hilo imeanza kujengwa kama ambavyo unatazama video hiyo inayokuonyesha, ikiwa ni phase ya kwanza kama ambavyo wanasema, lakini kuna aina ya pili ya soko liko nyuma, lakini pia kuna soko liko pembezoni. Hii ni eneo ambalo serikali imechukua hatua mara baada ya kituo cha EATV kurusha taarifa hii kuonyesha namna jinsi hali ilivyo.
Barabara hii kama wataitengeneza itakuwa vizuri sana kwa wateja ambao wanakuja sokoni, kwa sababu huku ndo kuna kila kitu, bucha, vyakula vyote vipo huku.
Kupata adha kubwa sana katika soko hili, tunashukuru tumekumbukwa.
Soko hili kwa sasa linakabiliwa na changamoto ya barabara ya kuingia sokoni hapo, ambapo kwa sasa serikali imeomba ujenzi wa soko uendane na barabara hiyo.
Wamesema ndani ya wiki 4 hivi watakuwa washamaliza kazi hapo, watatukabidhi. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu na viongozi.
Gharama halisi za ujenzi wa soko hilo na lini ujenzi utakamilika, tutaendelea kukupa habari kutokana na uongozi wa kata hiyo unaosimamia eneo hilo kuwa nje ya majukumu mengine. Kutoka Dar es Salaam, endelea kufuatilia EATV na nikiripoti kutoka hapa Msasani Magengeni, Dar es Salaam. Donald Mtani, EATV.